Kihistoria na kutoka kwenye jamii ya Wameru, hili ni eneo ambalo wanaamini kabisa kwamba Mungu wao yupo hapa toka enzi na enzi, kutokana na historia, kutokana na mila za eneo hili. Kwa hiyo watu wengi wamezoea kuja hapa kwa lengo la kusali. Kwa hiyo unakuta kwamba msitu huu pia ni kanisa. Kwa upande wa mashariki kule, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wanakuja kwa lengo tu la kuomba, kusali na wanakuja kutoa ushuhuda baada ya kufanikiwa.
Imetuchukua takribani dakika 25 30 hivi kufika katika kilele hiki cha mlima wa maombi Duluti ambao unapatikana katika msitu wa hifadhi ya Ziwa Duluti, na huu ni upande wa pili wa hifadhi hii, na huu ni utalii wa maombi. Mko hapa mnaomba nini?
Hapa tunaomba kwa ajili ili tupate mfumo wa huduma na kwa ajili ya kuiombea hata na nchi yetu ya Tanzania amani izidi kutawala, kwa sababu ni chimbuko la amani katika Tanzania.
Na pengine wewe ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
Ni mara nyingi, miaka mingi. Tokea 2014 nilikuwa nakuja kwenye huu mlima mpaka na leo bado naendelea.
Ni kitu gani kinachokufanya uje hapa kwenye mlima huu wa maombi?
Nakuja kwenye huu mlima kwa sababu kuna mambo ambayo nakuwa nakutana nao. Naweza nikawa na mahitaji katika familia au katika jamii au katika mahitaji yangu katika nyumba yangu, lakini ninapokuja hapa nikimwambia Mungu bado jambo hili linaonekanika.
Baba, ukamuinue tena na kumuimarisha tena, tie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu.
Lakini binafsi mimi sijai kuomba, pengine ninapungukiwa nini kwa kutoomba muda wangu wote katika maisha?
Wewe hauombi, lakini sisi tulioko mlimani tunakuombea. Tukija huku tunaombea taifa lote, wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, ili Mungu awakomboe. Na leo umefika leo huku, ukienda tayari utakuwa muombaji mzuri sana. Ni Mungu tu amekuleta, haujaja kwa nguvu zako.
Ni utalii wa maombi katika mlima Duluti, katika msitu wa hifadhi ya Ziwa Duluti, eneo la Tengeru ndani ya jiji la Arusha. Kwa wasioomba wasio na wasiwasi, wapo watu wanaomba kwa ajili yao. Mfumo wa maombi katika eneo hili ukoje? Ni mtu yoyote kutoka wapi, wa namna gani anaweza kuja kuomba hapa?
Ya ndio, maeneo haya ni jumuiya ya madhehebu ya Kikristo. Ina maana ni madhehebu yote wanafika hapa, kila mtu na kumwomba Mungu. Katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amefika mahali hapa. Nalitia jina lako Mungu kwa ajili yake, atakaposhuka katika mlima huu apate kuona uweza wako na ukutane na hitaji lake na haja ya moyo wake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni sala na kazi, na hiki ndicho kilichofanywa hapa.
Kwa kutambua mchango mkubwa wanaoleta wana maombi, Wakala wa Huduma za Misitu tumeweza kuwafikishia kwa ukaribu huduma za miundombinu kama vile choo, tunakarabati barabara ili eneo hili liwe rahisi kwao kufika na kupata zile huduma muhimu za kibinadamu.
Kwa hiyo huo utalii wa maombi, kuna mgeni anakuja awaone watu wakiomba, analipa kiingilio na anafurahi kuona watu wakiomba. Lakini kuna mwingine anakuja anafurahi yeye kuomba ili atimize malengo yake. Kwa hiyo hiyo imekuwa shughuli muhimu sana hapa.
Tunapanda kwa sababu ni mlima mtakatifu wa maombi. Kwa hiyo Wakristo wengi wanapanda huku, wanakuja kufunga na kuomba kwa sababu wanatamani kukaa kwenye utulivu na faraga.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.